Naam, karibu sana tena kwa Sema na Citizen, tukiwa hapa katika kaunti ya Nyeri tunaendelea tu kuweza kusikiza maoni ya wakazi wa eneo hili na kote nchini kwa suala hili la mambo ya uchumi, na pia tunajua idadi ya Wakenya imeweza kutangazwa hii leo, na acha tuweze tu kusikia wakazi hapa katika kaunti hii ya Nyeri wana yapi ya kusema kuhusu suala hili. Tuanze nawe hapa, nataka kujitambulisha, unaitwa nani kwa kifupi, na utueleze hali ya uchumi ikoje, kazi ambayo unafanya ni gani na kazi iko namna gani wakati huu?
Kwa majina naitwa Kariuki Kafae, mimi ni chairman wa hapa UB. Kulingana na vile kuko saa hii, uchumi ni mbaya. Mwananchi wa chini analia, kutoka mama mboga, mtu wa bodaboda, ukienda kwa matatu, wote tunalia juu expectation zetu wakati tulikuwa tunachagua hii serikali, tulikuwa tunadhani itakuja kuangalia huyu mwananchi wa chini. Sasa Wanjiku huyu mwenye anauza madharo na mwenye ako kwa bodaboda. Lakini sasa tumeona wameachana na huyu mwananchi wa chini, wameanza kujali maslahi yao wenyewe. Tungeomba Mheshimiwa Uhuru akuje aangalie vyenye kuko huko chini, asigojee tu wakati itafika wa uchaguzi ndio akuje hapa. Yeah.
Asante. Anasema kwamba wanasiasa wasifike tu wakati wa siasa. Tueleze pia, leo tunajua idadi ya Wakenya imetangazwa. Kaunti ya Nyeri inasemekana iko na idadi ya takriban watu 700,000. Wewe maoni yako kuhusu swala hili ni yapi?
Kwangu kwa majina kamili ni Munene Steven aka No Monkey Business, nafanya kazi ya biashara hapa mtaani Nyeri. Kwangu maoni yangu kuwa hiyo census penye imetangazwa watu wa Nyeri si ni zaidi ya hiyo 700,000. Sasa hapo kuna kacheche na kaduba imechezwa, na sisi tunasema hiyo tumekatana na hiyo kama wananchi.
Na anasema kwamba kwa swala la idadi ya Wakenya, anasema Nyeri ni kama anaona kwa maoni yake si sawa. Kwa kifupi sana tuambie unaitwa nani na uniambie hali ya uchumi ikoje hapa katika kaunti ya Nyeri ama kwako wewe binafsi.
Kwa majina naitwa David Kanyi, mkazi wa hapa Nyeri. Kusema kweli hali ya uchumi imedhooteka, sababu kwa kila siku tunasema ile kuishi below the ile poverty line enyewe, hiyo idadi inaonekana inaendelea kuongezeka, sababu kama tuseme for example ule mtu alikuwa anafanyia 100 kwa siku ama 200 kwa siku, saa hii hata kupata hiyo 100 inakuwa ni stress.
Naam, asante.
Ya, kwa
Anasema kwamba kwa mfano watu ambao walikuwa anatengeneza ama anapata shilingi 100 kila siku, sasa idadi ya pesa ambayo anapeleka nyumbani imeenda chini, na sijui ama ni Nyeri tu ama ni kote nchini.